Watu wengi wamekuwa wakisikitika kuona kabisa kwamba kulikuwa na mzagamuo mkubwa sana maneno, lakini usiokuwa na uthibitisho. Yaani kuliweza kuzuka na ikawa inasadikika kwamba Paul Makonda amewekewa sumu kwenye chakula, lakini kumbe ni uvumi maneno ambao bado mpaka sasa hivi kwa wale watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kama ikiwemo Kigogo, lakini pia na baadhi ya watu wengi sana kwenye mitandao ya Twitter. Lakini ilikuwa kwa asilimia kubwa wananchi walikuwa wakiamini kwamba Paul Makonda Baba Kegan ameweza kupewa sumu, na ndio maana kwa asilimia kubwa kumekuwa na ukimya wa muda mrefu. Yaani ukijaribu kuangalia mtandao wake wa Instagram, mara ya mwisho last time Paul Makonda anaposti na kuingia mtandaoni active kabisa ilikuwa ni Julai tarehe 26. Sasa bwana, hii issue ambayo watu kuweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda pia wameendelea kuihoji sana wananchi kwamba RC Nurdin Babu ambaye kwa sasa hivi pia ameweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda, what the point na what the focus, yani shida nini? Lakini pia focus kubwa hapo ikoje? Kwa sababu kwa majibu ya Nurdin Babu kwamba Paul Makonda yuko likizo, lakini kama kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi ama kuwa na zile sintofahamu za taarifa, kwa watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Paul Makonda amewekewa sumu, yupo kwenye hali mbaya, lakini ni stori ambazo zilikuwa zimo tu na kuweza kuendeshwa, lakini hazina ukweli ndani yake. Lakini ukweli uliopo ni kwamba mpaka sasa hivi Paul Makonda yuko likizo. Sema nini? Tukutane kwenye comment.